Ndani ya Qur'ani sheria ziko nyingi zimekumba maisha ya binadamu yote. Siku moja mtu mmoja alisema hivi, akaniambia nioneshe wapi katika Qur'ani pametaja habari za michezo. Kimoja sema Qur'ani imetaja mambo yote, nitajia habari za michezo. Nikamwambia ziko nyingi kweli, lakini leo nakupa moja tu. Nenda kwenye sura Yusuf. Inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhib. Sisi tulikwenda tunashindana mbio, tukamwacha Yusuf kwenye mizigo yetu, akaliwa na mbwa mwitu. Kwenda mbio si michezo. Takbir. Tukamalizana naye kwenye aya hiyo tu, inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina. Hakuna lilikuwa halijagusiwa ndani ya Qur'an. Uwezo wako wewe wa kuyaona. Kama una uwezo mdogo wa kuona mambo, itakuwa ndio tatizo lako hilo. Sio tatizo la Qur'ani. Tatizo lako wewe huoni. Qur'ani imegusa kila kitu. Kila mmoja kwa namna yake. Kwa hivyo ndio hayo. Wa aghradhihi, na malengo yake. Hukumu zake zimekumba na malengo yake yamekumba kila kitu. Ni malengo ya Qur'ani yanahusu maisha yote ya binadamu ya dunia na akhera, na ulimwengu wote na kila kilichopo. Hakuna kilichoachwa. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Hakuna kitu kilichoachwa na Qur'ani, ama kimetajwa moja kwa moja au kimeingia kwenye maana zilizotajwa. Lakini Qur'ani haijaacha kitu. Ma farratna fil kitabi min